Hii ni Temi E-News, big stories kutoka pande za Bongo. Before that issue, nataka niendelee kukuchana kwamba Namthamini campaign bado inaendelea na unatakiwa kuchangia. So ili tuhakikisha kwamba binti anakaa shuleni mwaka mzima. This year Namthamini campaign ni kuwafanikisha mabinti 5,000 kukaa shule bila kukosa masomo. Kwa hiyo unaweza ukachangia kwa njia zifuatazo. Unaweza ukaleta pedi zako au ukaleta package ambayo unahisi itafaa zaidi kwenye ofisi zetu zilizopo eneo la viwanda. Nizungumzia East Africa Television pamoja na radio Mikocheni hapa, unaweza ukaleta package yako though tutaipokea kwa sababu itakuwa ni mchango ambao umeamua kutoa. Lakini pia unaweza ukachangia kupitia account nambari ya benki ambayo ni CRDB 01 50 43 19 38 20 0 mwisho. Jina ni Namthamini. Lakini pia unaweza kutumia Airtel Money kwa kutuma mchango wako wowote ule ili kumfanikisha binti akae shuleni mwaka mzima, ambapo ni 0787 63 33 13 mwisho. Jina la account ni East Africa Television. Kwa hiyo tuma mchango wako hapo ili tuweze kumweka binti shuleni kwa muda mrefu zaidi. Namthamini na simama naye ndo hashtag ambayo tunaitumia this 2019. Kutoka E-News sasa, moja story kubwa sana ambayo tumeamua kudondoshia sisi kama exclusive kwa sababu tunafahamu kwamba Maushubwada, yeah, anatoka E-News peke yake. Yeah, sinamuhusu rapper Wakazi. Wakazi bado amezungumzia vijembe ambavyo wanafanyiwa na Fid Q, yani kupitia ma Twitter huko, kupitia ma Instagram. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa muziki wa hip hop, ili itakuwa so geni. Fid Q ana account yake fulani via Fid Words nini ambayo inapatikana kwenye Instagram. Huwa anaandika yale mamistari yake yale. Nafahamu kwamba kumsikiliza msanii wa hip hop inabidi uwe ni mtu fulani hivi ambaye unafahamu vitu vingi pia. Oh man. Sasa huwa anaandika mistari yake, kuna mistari ambayo huwa anaiandika mchizi, Wakazi anasema waga ni kama madongo kwake. Yani moja kwa moja huwa inamlenga yeye. Oh man. Lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumzia Wakazi ni kufurahishwa na mzozo uliopo kati ya Nikki Mbishi pamoja na Fid Q. Hivyo washikaji kutoka pande za Ukonga kuna nini? Kwa sababu washikaji wote wa Ukonga na Fid Q kama haziwaki hivi. Hebu enjoy.
My life is amazing, filled with graces, and yeah, sometimes it never ceases to amaze me. I'm amazed with my damn self, maybe. Jidai unaswaga, you don't even know who Maze is.
Kuhusu Fid, Twitter bana, mambo ni mengi.
That's lane B, borderline crazy.
Kulikuwa kuna kila kitu kilikuwa kiko peaceful, lakini kuna baadhi ya vitu vilitokea nyuma ya pazia ambavyo vilinisababisha mimi kidogo nilikuwa najifeel type of way kuhusu bro. Na sitaki kukiongelea hicho hasa, lakini hicho kikanisababisha kwamba sometimes nakuwa sio ule mtu wa kwamba nikiona hiki kitu nyamaza au nini au nitataka kuficha au kustiri kitu chochote. Nadhani alilumbana na Nikki Mbishi ambapo mimi ni kama vile nilitoa ni chime in wanaita ile kwamba kudokezea neno kuna ule hiyo issue yao, nikasema kwamba alichokifanya kiko sahihi na nini. Kuna watu hawakupenda nilivyosema vile, unaona, na kuna wengine waliona ni sawa tu, lakini nilivyokuwa naulizwa kuhusu maoni yangu kwa nini niliingilia au naona yupi yuko sawa yupi hayuko sawa, ikaja nadhani haikumpendeza yeye, na akawa anatuma maneno fulani ya vijembe ambayo mwisho wa siku mimi nikaona directly ananilenga mimi na Nikki vile vile. So nikaamua address, nikasema bwana, kama kuna tatizo sema ni nani, lakini sio unarusha vijembe ambavyo kama vile unataka kukandia wana hip hop ambao wako chini yako au ambao hawajapata opportunity au ambao hawafanyi vizuri kwa muda huo, ndio unawasema wakati wewe ndio sisi we are looking up to you. Na maybe sio mimi naweza nikajitoa, lakini nikasema every other hip hop artist is looking up to him sababu yeah, he's been on the top. Sasa hicho ni kitu nikisema yeye hakuni address back, lakini fan base yake, watu wake walini reach out back. Kumbuka sometimes anaweza kana kasika kuhusu maoni yangu binafsi mimi kama fan wa muziki. Kuna watu tulikuwa tunalumbana kipindi hicho hicho, yani ilikuwa kuna issue na Nikki Mbishi, watu walikuwa wanauliza kuhusu the best of all time wa hip hop bongo na nini, mambo mengi, and then yeye mi waga nasemaga nafasi yani namuona nani wa kwanza, nani wa pili, wa tatu, na yeye yupo katika tano bora yangu, lakini wale fans wakawa wanamwekea mazingira ya kwamba aone mimi namdisrespect kwa kutosema yeye ni wa kwanza katika top 5 yangu. Unaona, top 5 yangu inajulikana Sugu, Professor J and then Fid. Unaona, so it's like ile ikamsababisha awe anatoa hayo maneno ambayo ni kama anatukejeli sisi au kutuona kama effort zetu tunazozifanya zinagonga, zinaenda mrama au zinagonga nani ile ukingo. So issue kama hizo hapo. So basically Maneno ya watu yanasababisha vile sana. Mimi nikiwa nalumbana na watu sometimes naweza nikaa simlengi yeye, najaribu kuelimisha tu umma na umati kwamba hiki kiko hivi kiwe vile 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 na vile, na kuona inaonekana kama vile na disrespect yeye, wakati ni kwamba I'm being honest. Mimi mwaka huu ajenda yangu kubwa ni kuweka thamani kwenye hip hop na kuweka thamani kwa ujumla tasnia ya mziki huu wa rap na hip hop. So kama effort zangu za kuiweka tasnia juu itahusisha mtu mmoja kuonekana kama ameshuka thamani mmoja, ila kiujumla kile kitu kimepanda, mi niko sawa with that. Na kiukweli hakuna anayeshuka thamani, kwa sababu mimi kila nikiwa nataka kutoa mfano wa mtu labda mwandishi bora au mtu ambaye overall yuko hivi hivi na hivi, lazima na Fid nitamtaja. Lakini kama mtu akipotosha, kama kilichotokea juzi tu ni kwamba mtu kasema tofauti ya Fid na wasanii wengine ni maudhui, nikamwambia hapana, so Nash MC ana maudhui, unaona, Nikimbisha na maudhui, Pile MC ana maudhui, unaona, Disaster Vina na maudhui, unaona, Solo Thang na maudhui, Mwana FA na maudhui, Afande Sele na maudhui, si ndio bwana? Lakini ukifeed anachowazidi wengine sio tu maudhui, maudhui ni yale yale, unaona. Tena watu wengine wana maudhui positive zaidi kuliko hata yeye, kwa sababu yeye sometimes ana balance biashara na ule positivity na consciousness.
I'm on a high level na bado sijamoka. I'm killing this rap game na bado sijatoka. Hii ni flow tu, bado sijafoka. And I ain't reached the damn target, nigga, bado sijafocus.